Wananchi wa kijiji cha Ifumbo kata ya Ifumbo wilayani Chunya mkoani Mbeya wamelazimika kukimbia kaya zao baada ya jeshi la polisi kuwatawanya kwa mabomu ya machozi mto Zira, wakidai wawekezaji wenye asili ya Kichina waondoke eneo hilo kwa madai ya kuharibu mazingira hayo.
Sisi kata yetu ya Ifumbo tunategemea sana madini. Kata yetu ya Ifumbo tunategemea madini. Lakini cha kushangaza Wachina wamekuja kumiliki madini ambayo sisi tokea mwanzo ndio tunayoyamiliki. Kwa mara ya kwanza wao walisema hivi kwamba tunaharibu mazingira, lakini yeye Mchina ndiye anaharibu mazingira zaidi.
Shamba. Swala pointi ambayo iko hivi sawa, sisi kiufupi hatuelewi uongozi jinsi ulivyokaa. Miaka 3 iliyopita nyuma hapo, zile ile ilikataza kwamba wanaua viumbe hai mle mtoni. Sisi wanakijiji watu tulianza kuchimba, sawa. Mwaka huu mnaanza kusema sijui NEMC imehalalisha kule kupa sahihi, sisi gani zikarudi. Sisi hatutaki porojo. Tunachotaka sisi Wachina waondoke.
Naitwa Maria Rubano Chonde. Baba ni mkazi wa Ifumbo mimi. Tunaomba tuache watu wachache. Hali ngumu. Watu wakienda kuchimba kule wanafumuliwa, wanazibuliwa. Kwa tunaomba Mama Samia utusikie. Mikono kwanza kama hatupo.
Lengo kuu la maandamano haya, tumeandamana kwa ajili ya kupinga kitendo ambacho hakina makubaliano na wananchi wa Ifumbo. Hatuna shida na uwekezaji wa Mheshimiwa Rais. Shida yetu uwekezaji uwe na tija kwetu, lakini kwa maelewano na mazingira rafiki kwa watu ambao tunaishi katika eneo hili. Kitendo cha kuchukua fursa ya kuvamia maeneo yetu ambayo ni miliki yetu, ndio urithi wetu, kuweza kufanya kutumia nguvu bila kukaa na wananchi na serikali wakafika maliziano na kuruhusiwa kuweza kuyatumia maeneo yetu ni kitendo cha unyanyasaji, ni kitendo cha nguvu. Kwa mujibu wa katiba yetu hairuhusu hivyo. Kila kitu kinahitaji maliziano, ndipo tunasema nchi ya amani na utulivu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ifumbo Winston Mpila ametoa maelekezo kwa wananchi wake akitaka kuwepo kwa meza ya mazungumzo baina ya uongozi wa kijiji, kata, mazingira na wilaya na kutaka utendaji wa kazi katika mwalo huo kusimama.
Kahekima kidogo kakuelewa, hata kama maneno yatakuumiza, kuwa na kauvumilivu ili tumalize kwa hoja hizo. Hoja yetu kwamba wao wanachokisema uwezo walionao ni huo. Kwa nini wale watu pale wapo? Kuna watu ambao waliwaidhinisha, wao wana jukumu la kuleta nini? Ulinzi tu na amani. Sasa sisi kuna hoja ambayo imetoka kwa ndugu yetu kwamba angalau wale wasimame. Mimi hiyo hoja ndo tunambana sasa afisa madini, tunambana afisa mazingira, tukimweleza hizo hoja. Turuhusu sasa hivi tuanze kuwatafuta hao watu waje, na watakuja watuhudumie hapa. Wananchi wale pale tumekubaliana ifuatavyo kwamba leo shughuli zote zinasitishwa. Sawa sawa. Mambo kabla hatujaja huku, kabla hatujaja huku tulikuwa na wananchi wengine pale Ifumbo. Sawa. Lakini tulikuwa na OCD na maaskari wengine wengi. Sawa. Pale Ifumbo tumefanya nao mazungumzo. Sawa. Mazungumzo tuliofanya ni kwamba jeshi la polisi walikuja wao kwa ajili ya kuangalia swala zima la usalama.
Abdi Media imemtafuta mkuu wa wilaya ya Chunya Mbaraka Batenga ambapo ameeleza kuhusu changamoto hiyo.
Mpaka tunavyozungumza mchana huu, kijiji cha Ifumbo kiko shwari tu na watu waendelea na shughuli zao kama kawaida. Taharuki ilikuwa ni jana tu, lakini mpaka sasa hivi, mpaka jana jioni kulikuwa salama, mpaka sasa hivi mchana tunaongea na wewe kuko salama tu, watu waendelea na shughuli zao. Watu waache kujificha katika kivuli cha mazingira na kufanya uhalifu. Uchimbaji una sheria zake na una taratibu zake, na katika mazingira anayochimba kuna sheria zake na utaratibu wake. Mazingira ya kuchimba kando kando, labda ya chanzo cha maji, kuna watu wanaosimamia ambao pia ni NEMC. Na huyu mwekezaji yeye amefuata taratibu zote zinazotakiwa na anakaguliwa pia, sio kwamba anafanya tu kienyeji, hapana. Anakaguliwa na watu wa madini, lakini pia anakaguliwa na taasisi ya NEMC. Sasa wananchi hawezi kuwa NEMC. Maanake kusema kwamba kaharibu, wananchi hawezi kuwa NEMC, japo wanaweza wakawa chanzo cha kutupa sisi taarifa kwamba hapa pana uharibifu. Lakini isitoshe haya yamekuja baada ya kuwaondoa watu ambao wako pale pale kijijini. Hao waliingiza vifaa vyao mle ndani, waliingiza excavator zikawa zinachimba Na kuharibu mto kinyume cha sheria. Kwanza wale waliokuwa wameingia waliingia kinyume cha sheria, hawana leseni, hawana lolote. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza pale pana stop order ya mahakama. Sasa nisingependa kuzungumzia mimi masuala ambayo yako mahakamani, labda nizungumzie tu masuala ya kiusafi, sababu hili swala kuna watu walivamiwa mle, waliondolewa kwa mujibu wa amri ya mahakama. Sasa watu baada ya kuondolewa pale, kwa kuwa nao ni miongoni mwa watu waliokuwa na haribu, ni uchochezi tu ninachoweza kusema ndio unaoendelea pale, lakini sisi katika usalama tumejipanga vizuri, na wale ambao wamehusika kama ambavyo wamesema kulikuwa na uharibifu, tutawasaka, tutawakamata, tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.